Huyu anaitwa Bwana Ringo Iringo ambaye ni mtaalamu wa biashara toka TPSF, taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Tutazungumza naye humu ndani kuhusiana na mradi wa mfumo wa taarifa kwa wajasiriamali, mradi ambao tunaambiwa hata kwa kutumia simu yako ya mkononi tu unaweza kujifunza mengi sana kuhusiana na masuala mbalimbali ya ujasiriamali, lakini kupitia simu yako ya mkononi tu unaweza pia kutumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafanya vyema biashara yako vizuri kupitia hapo Dodoma Online Television. Moja kwa moja kwa kuanza, Bwana Ringo, pengine tunaposema mradi wa mfumo wa taarifa kwa wajasiriamali, huu mradi ni mradi wa namna gani?
Mradi huu ni mradi ambao umeanzishwa na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF na umefadhiliwa na shirika la kuimarisha huduma za sekta ya fedha FSDT, Financial Sector Deepening Trust. Mradi huu utaanza mwezi wa 4 mwaka huu na utakuwa ni mradi wa mwaka mmoja na utaangalia jinsi gani wajasiriamali Tanzania wataweza kupata taarifa mbalimbali ya fursa mbalimbali ambazo ziko ndani ya nchi yetu. Utakumbuka kwamba watu wengi sana na wajasiriamali wanajitahidi kuzalisha bidhaa mbalimbali. Changamoto kubwa ni wapi wakauze, masoko yako wapi, nani ni mtaalamu wa biashara. Unakuta changamoto kwamba mtu anafanya biashara anapokuwa amepata imeyumba kidogo, anashindwa kuelewa atapata wapi wataalamu wa biashara. Lakini vile vile bei ya bidhaa mbalimbali, bei za bidhaa mbalimbali imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wengi unakuta wajasiriamali wengi wanazalisha bidhaa zao, wengine za kilimo, wengine za kitamaduni, wanagongwa tu bei. Bei zinapewa za chini chini na madalali au na watu ambao hawasihusika. Kwa hiyo utakuta kwamba mradi huu utawasaidia sasa kujua bei za bidhaa mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Na vile vile jinsi gani ya kupata huduma za kifedha, kwa mfano mikopo au ruzuku, na taasisi za kuendeleza ujasiriamali na masuala ya uchumi yatahusika vile vile. Lakini kutakuwa kuna kujengewa uwezo especially wa kitaaluma. Kutakuwa kuna mafunzo mbalimbali ndani ya mradi huu ambapo mjasiriamali atakapoingia katika website hiyo, web portal ambayo itakuwa na taarifa zote za shughuli za ujasiriamali na mafunzo, atapata hizo huduma. Au vile vile anaweza kutumia hata kwa njia ya simu tu, SMS, akibonyeza namba nyota 148 nyota 99 nyota 06 alama ya reli, basi akiingia kule ndani atakuta taarifa mbalimbali kama vile unavyonunua vocha au unavyonunua luku, vitu kama hivyo.
Bwana Ringo, mradi huu upo chini ya ninyi kwa kushirikiana na nani?
Uko chini ya taasisi ya sekta binafsi kwa kushirikiana na shirika la FSDT ambalo ni shirika la kuimarisha huduma za kifedha Tanzania. Ni mfuko ambao unaimarisha huduma za kifedha wa taasisi za fedha Tanzania, Financial Sector Deepening Trust FSDT ndio unasimamiwa na vile vile Wizara ya Viwanda na Biashara inaangalia, na ulizinduliwa siku ya Alhamis wiki iliyopita na waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Charles. Tuna taarifa za gesi, kuna mafuta, kuna sijui makaa ya mawe, kuna madini mbalimbali, kuna mambo ya utalii, kuna elimu mbalimbali zinatolewa. Sasa tunapoenda kujenga uchumi shirikishi, tunatakiwa wajasiriamali wote wa Tanzania wote washirikishwe. Unaona? Kwa hiyo kwa maana nyingine sasa serikali inapeleka uchumi kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi lazima wawe na taarifa. Taarifa zile mwafaka, taarifa sahihi. Kwa hiyo taarifa ambazo zitakuwa zinaingizwa huko ni zile sahihi ambazo zimefanyiwa utafiti. Kuna watu ambao watakaa wanakaa kwenye hii poto wanaingiza kila siku taarifa zile ambazo ni muhimu, ambazo ni sahihi na mwafaka kwa wajasiriamali. Na kwa kuanzia kutakuwa kuna mafunzo ya ujasiriamali na utendaji wa mambo mbalimbali ya biashara. Tutaanza na mikoa 10 na Dodoma bahati nzuri ni mmojawapo. Kwa hiyo kule kwenye mikoa, sisi ambao tuko kwenye hii mikoa tutakuwa tunatuma taarifa mbalimbali na kuendesha hayo mafunzo. Tutaanza kuanzia mwezi wa 4 kwa ajili ya wajasiriamali wa kati na wa chini na hata wale wa chini kabisa. Kwa hiyo mtu hahitaji kwenda Kwenda darasani au kuzunguka kwa nani, akiingia tu kwenye hiyo web portal, kwenye hiyo website, au akaingia kwenye, akatuma zile simu, ile SMS, akaingia kwenye zile namba nilizozitaja hapo, basi anapata taarifa zote kwenye kiganja chake.
Ndio. Bado tunazidi kusonga mbele tukiwa na mtaalamu wetu humu ndani, mtaalamu wa biashara toka TPSF, taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Bwanangu unaoifanya kweli naweza kuikuta kwenye mradi huu? Embu waelezeni kwa namna gani anaweza akajihakikishia kwamba kweli na yeye katika kile ambacho anajishughulisha nacho anaweza kukikuta katika mradi huu wa mfumo wa taarifa.
Nashukuru sana. Kwanza kama nilivyosema, huu mradi unahusisha wataalamu wa biashara mbalimbali, na baadhi ya wataalamu wao ni wafanyabiashara kama mimi ni mfanyabiashara. Kwanza tunahakikisha kwamba kuna taarifa sahihi ya jinsi gani ya kufanya biashara, hata jinsi gani ya kuanza biashara. Unaona? Kwa hiyo mjasiriamali anapoingia pale, inawezekana yuko kwenye biashara ambayo kwa njia moja nyingine haimlipi sana, lakini kuna taarifa ya fursa nyingine ambayo iko hapo hapo karibu na yeye ambayo inaweza kumlipa zaidi, ikambadilisha biashara yake. Lakini wale wataalamu wa biashara wapo kule ndani, anapouliza swali lolote anapata taarifa fulani pale. Kuna mule ndani kuna vitengo, kwa sababu wewe kwa mfano unafanya biashara, labda huyu anatengeneza mafuta ya ubuyu, au tuseme huyu anatengeneza sabuni za maji. Kwa hiyo ana changamoto ya vifungashio au kitu fulani. Mule ndani sasa ninavyokuambia kuna watu ambao ni walimu wa biashara, wataalamu wa biashara, lakini wao ni wafanya biashara. Kwa hiyo wanachukua ile pale na kuchea ile taarifa, bwana, kuna mtu mmoja anauliza swali hiki na nini. Baada ya muda mfupi yule mtu anapewa yale majibu. Unaona? Kwa hiyo utauliza labda kwa bwana, hebu tupatie unapoingia pale kuna sehemu utatuma email yako. Kwa hiyo utapewa taarifa zile, hata kama ni mafunzo utapewa zile documents kwamba bwana, ili utengeneze sabuni vizuri sana, ili utengeneze labda upeki labda mafuta vizuri sana, kuna hiki na hiki na hiki cha kufanya. Jinsi gani ya kutengeneza lebo. Lebo inatakiwa iwe na taarifa za aina gani? Unaona? Taarifa ya vitu kama ubora, viwango, taarifa watu kama TBS, TFDA, taarifa zao zote zitakuwa mle ndani na jinsi gani ya kufikia vile. Kwa sababu baadhi ya wataalamu ambao wako mle ndani ni watu kutoka SIDO. Ni wataalamu wa SIDO nao wapo humu ndani. Na kwa bahati nzuri kwa sisi Dodoma, katika mmoja wapo mtu mwezeshaji mwenzangu ni mwalimu wa SIDO wa afisa BDO anasema afisa maendeleo ya biashara kutoka SIDO. Tutakuwa naye Mr. Nehemia Kahako. Tutakuwa naye tunaendesha hizi program kwa mkoa wa Dodoma. Lakini Singida wapo, Iringa wapo, Mbeya, Zanzibar, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Unaona, kwa sasa hivi tunaanza na mikoa hiyo. Ndio.
Pengine ni vigezo gani sasa ambavyo hapa mtaviangalia kwa
Human resources, jinsi gani ya kuongoza watu kwa mtu ambaye kwa mjasiriamali ambaye anafanya kazi peke yake. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja ana chakula chake katika huo mradi. Yule mkuu wakati atapewa jinsi watu wake walivyo, huyu wa chini tutamfundisha jinsi gani ya kutochanganya biashara yake na familia yake. Unaona? Mahitaji ya biashara na mahitaji yake binafsi. Kwa sababu ni yeye one man show, ni mtu mmoja. Leo akiugua kafunga biashara. Mara ameona hapa sehemu imekaa kuna watu wengi kafungua biashara hapa. Kesho ukimfuata pale hayupo. Ameona biashara kijiwe kimeharibika sasa hivi kahamia stand. Unaona? Kwa hiyo utakuta kila mmoja ana chakula chake.
Ya alizeti katika mradi huu.
Labda nimwambie tu pale Kondoa amtafute mtu mmoja anaitwa Amrani au amtafute dada mmoja anaitwa Aisha, ambao yuko kwenye kiwanda cha Margin Investment, ndo ana arrange mkutano ambao nitakuja kukutana na wasindikaji kule kwa ajili ya kupanga.
Ni kitu kizuri sana.
Tutakuwa na kilimo cha mkataba na wakulima tutakachokianza mwezi wa 4 programu hiyo, lakini kitaanza mwakani. Kuna shirika la MDT tutafanya nao, tutaingia mkataba sisi kwenye chama, tutafanya nao vile shughuli. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo nimempatia yeye, lakini zitakuwepo ndani ya poto.
Haya, bila shaka Bashiru pia umeweza kupatiwa jibu lako hilo na uweze pia kuwaona wataalamu hapo Kondoa, uweze kukaa sawa kwa ajili ya kuweza kufikiwa na kupata mengi zaidi kuhusiana na mradi huu.
Ndio. Au amuulize mzee mmoja Mzee Majala.
Haya.
Mzee Majala wa Mangalos.
Haya, kwenye laini, halo.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari za leo?
Ni nzuri kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Yona Shindika, napatikana Ludewa, Kilindi, Tanga.
Kutoka pande za Ludewa, Kilindi, Tanga. Karibu sana.
Asante, manake nimesikiliza hiyo mada, kwa kweli ni nzuri ya wajasiriamali, manake mimi mwenyewe ni mfanyabiashara wa duka.
Ndio.
Sasa nitaka kuuliza kwanza hii namba ya kwenye simu kwanza atahitaji vizuri, ili baadaye tunaangalia kwenye tujifunze kwenye simu, kutakuwa kuna malipo au hakuna malipo?
Haya, asante sana mtaalamu anakujibu hapa.
Hakutakuwa na malipo yoyote.
Alafu nitaka niulize kwa mfano hayo masomo ya kesho kutakuwa na masomo mengine watazidi kuendeleza kutuelimisha zaidi masomo mengine?
Anasema
Ndiyo, kwanza hakutakuwa na malipo. Unapokuwa na simu hiyo, wanasema simu ya kutouch, smartphone. Unaweza kutumia, kwa mfano ukiangalia ukisoma magazeti, unasoma magazeti mule ndani. Wewe unachofanya ni kununua kifurushi tu kile cha kawaida cha vocha kama cha kawaida tu, unakuwa na uwezo wa kutembelea website mbalimbali na nini mule ndani. Kwa hiyo hamna malipo yoyote. Lakini kama nilivyosema kwamba tutakuwa na mafunzo mbalimbali ya darasani vile vile ya kina. Kwa sababu tutakapopata wale watu, wakati tunapoanza mradi mwezi wa 4, tutakuwa na madarasa mbalimbali yatakuwa yanafanyika. Tutakuwa na wataalamu mbalimbali. Sisi tutakuwa ni wasimamizi tu, lakini kutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao tutakuwa tunawaleta kutokana na uhitaji. Unaona, kwa mfano hapa Dodoma tuna watu wanaosindika mafuta ya alizeti, kuna watu watakuwa wanasaga unga wa mahindi, kuna watu watatengeneza unga wa lishe, kuna fursa kwenye zao la zabibu nyingi sana. Mwaka huu Dodoma tutakuwa tuna mradi mkubwa sana na watu wa shirika la Ujerumani la masuala ya karanga, usindikaji wa karanga. Tumeamua sasa hivi tu add value katika karanga, tuongeze thamani katika zao la karanga. Unaona? Sasa hizo fursa hizo kila moja utakuta kila moja ina masomo yake na mafunzo yake. Sisi kama wataalamu kazi yetu ni kutafuta wale wataalamu na kuwaleta kuja kutoa mafunzo mbalimbali kwa wahusika, kwa sababu sio mafunzo yote yataenda kwa kila mtu. Mtu wa karanga atapewa mafunzo zaidi ya karanga, mtu wa batiki atapatiwa wataalamu wa batiki, wataangalizwa masomo, masomo mbalimbali, wataangaliwa masoko yake. Lakini jinsi gani ya kuboresha batiki? Batiki sasa hivi zinabadilika sana. Sasa hivi nimekutana na batiki Dar es Salaam, wanasema za kisasa ni kwa kweli zinavutia sana.
Ndio.
Lakini tuwapate wataalamu waje kuwapatia hawa watoto masoko. Lakini vile vile tutakuwa na maonyesho. Mwaka huu tunapoenda kwa hii miaka 5, maonyesho ya biashara na kiuchumi yatakuwa mengi sana. Unaona, kwa hiyo mafunzo yatakuwa mengi sana kwa sababu tunapoenda kwenye uchumi wa kati sio lele mama, ni shughuli kweli kweli. Ni shughuli sana. Lakini cha muhimu sana lazima wajasiriamali wawe na utaalamu. Huwezi ukasema unaenda na watu mbele ambao hawana utaalamu kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati unataka utaalamu kweli na ubunifu sana na viwango. Cha msingi sana ni viwango, kwa sababu utapunguza bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi kuja ndani ya nchi. Kwa hiyo hawa wa kwetu wazalishe kwa kiwango kile kile kama tunachotegemea kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna masuala ya uwezeshaji. Unaona, kuna masuala ya ushirikishwaji. Kwa hiyo masuala ya fedha na elimu ni mambo ya muhimu sana. Kwanza nikwambie tu, kwanza sisi tutakuwa tunafanya mafunzo ni kwa mkoa mzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna program Dodoma, Mpwapwa, wapi. Lakini pili, kama hivi redio. Unaona? Tutakuwa tuna mafunzo kwenye redio. Na kama yeye Mpwapwa amesikia, tutatumia platform kama hii ya redio kuhakikisha tuna mafunzo kule. Lakini kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu kama ni smartphone ama feature for simu ya kawaida, nao watapata mafunzo. Japo yule smartphone atakuwa na vitu vingi zaidi kuliko mtu ambaye anatumia simu ya kawaida. Kwa hiyo niwatie moyo tu watu wa vijijini kwamba wanunue sasa hivi smartphone sio bei kubwa sana, na kwa mitandao tulionayo tutakuwa na Halotel inapatikana vijijini. Mheshimiwa Waziri alitusisitiza tusiache hiyo, lakini tutakuwa na Vodacom, tutakuwa na Airtel, sasa hivi tumeanza na Tigo. Unaona, kwa hiyo sisi tunaangalia kule, ukilenga vijijini utapunguza watu wanaotoka vijijini kuja vijijini. Lakini malighafi nyingi zinatoka vijijini. Sasa hivi umeme unapelekwa vijijini, barabara zinajengwa. Ukiweza kufungua vijijini viwanda, utatoa ajira vijijini. Unaona? Na bidhaa tunataka itoke kijijini ije mjini imeshatengenezwa ikiwa na kiwango. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na juhudi kubwa sana ya kufanya mafunzo maeneo ya vijijini.
Haya. Haya, asante sana. Haya, huyo nampongeza mgeni kwa kuwepo studio na kuwa na maelezo mazuri. Asante, tunatumai pia umeweza kuyapata maelezo yake haya. Ni kutoka wilaya ya Bahi, Shukrani sana msikilizaji, bado una nafasi pia ya kuweza kuzungumza na Bwana Ringo Iringo, huyu mtaalamu wa biashara.
Hiyo ni changamoto kwa sababu kwa kweli tunaenda kwenye mfumo wa kidigitali zaidi, na ndio maana inaitwa web portal, ni digital.
Mm.
Lazima uwe na simu ya kiganjani au wanasema ile ngamizi mpakato, laptop, au uwe na WinPad au iPad, tablets, vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Sasa lakini vitu vinapatikana sasa hivi vimeshuka bei sana. Unaona, ni mtu mwenyewe shilingi 20,000 30,000 unapata simu tu nzuri.
Mm.
Tunasema kwamba sio lazima uwe na nani, sio lazima uwe na smartphone, lakini hata kwa basic information, zile information za taarifa za kawaida za kujengea tu wewe ukiwa na simu yako na bei
Ndio.
Ya kawaida.
moja.
Mm.
Sasa hapa lazima, sasa imefika stage lazima tuanze sehemu fulani.
Mm.
Unaona, itakuwa hapa changamoto, lakini inafika stage sasa labda mwaka mmoja miaka miwili ijayo tayari wote tumeshakubaliana bana, bei ina mfumo wa bei ni hivi. Unaona? Kwa hiyo unapoona changamoto ndio unajua hii ndio fursa. Unaona? Kwa hiyo tumekuwa nao, tumekuwa hivyo kwa miaka mingi. Hali ya soko imevurugika sana. Kila mtu anakuja na bei yake. Lakini imefika stage sasa hivi tuanze pahala kwamba bwana sasa jamani tutatumia mfumo huu wa bei zetu. Watakuja na bei zao zingine wote watakuwepo, lakini tutakwenda hivyo kwa ugumu mpaka tufike stage tumekubaliana bei ndio hivi. Kwa sababu hii mfumo huu tunategemea ndio utakao tukomboa wote tutakavyo kutumia.
Haya, asante sana Bwana Ringo. Ikiwa tayari ni saa 3:33, kipi ambacho unaweza kukamilisha nacho ambacho unaweza kuambia wakazi wa Dodoma na wasikilizaji wa 98.4 Dodoma FM Radio kwa ujumla?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza nilikuwa nataka kuambia kwamba mafunzo yatakuja, mradi huu ni mkubwa, nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati. Tunatakiwa sisi tujenge uchumi wetu sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine. Viatu vinavyotoka China vizalishwe hapa Dodoma, tuna ngozi. Ngozi zinazotoka China zizalishwe Tanzania na serikali iko tayari. Ukienda kule Dabalo kuna watu wanalima miwa mingi sana, viwanda vya miwa vidogo kutoka India vitaletwa hapa na tayari mpango huo upo. Sasa sisi wa Dodoma tuko katikati, tutumie fursa vizuri. Tayari Dodoma tumefungua maabara ya kisasa ya kupima vyakula. Uhitaji kwenda Dar es Salaam, sijui TBS, sijui kwenda wapi. Pale pale kuna wataalamu wa vyakula kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine ambao watafanya huduma hizo, watatoa mafunzo jinsi gani ya kusindika. Dodoma sisi hapa karanga zetu, mahindi yetu, alizeti zetu, zabibu zetu tunaweza tukavulisha sehemu kubwa sana Tanzania. Ukumbuke kwamba Dodoma Tanzania, ukitoka Afrika Kusini utakutana na zabibu Dodoma, utaenda kuikuta tena Morocco, alafu Ulaya. Kwa hiyo tuna soko kubwa sana la Afrika Mashariki. Tuna soko kubwa sana la SADC. Lakini utaamini juzi nimenunua barabarani Dar es Salaam pale wamachinga wanauza zabibu barabarani zimetoka Afrika Kusini. Za kwetu zinauza wapi? Kwa hiyo ni fursa ya kubadilisha uchumi wetu wa Dodoma. Tutakapoanza mafunzo haya, tayari web portal imeshaanza na SMS inafanya kazi kwa mtandao wa Tigo, lakini mitandao mingine itakuja. Lakini tutakapoanza watu wajitokeze, ni muhimu sana.
Asante sana, tunakutakia asubuhi njema.
Nashukuru sana.
Haya msikilizaji.
Nashukuru sana.